Namna, yani ndio jibu, yani ndio jibu la ukweli na ndio ukweli. Lakini sasa sisi walimu wa kiroho kazi yetu ni kufanua angalau ukweli ufahamu, hata kama ulilete x is equal to 0, lakini ulianzia wapi? Yani huu mnyororo ulitoka wapi ukaenda wapi? Sasa mimi nitawasaidia kitu kimoja. Huyo bwana alikuwa anauliza uliza hapo maswali kwamba oh, kwa hiyo matendo ya kibinadamu, zile hisia, misukumo, mtu anakwenda kumfanyia kitu fulani na hivi na hivi na nini, nature inahusikaje na nini? Ah, ya. Okay, sawa. Iko hivi. Hii dunia yetu au ulimwengu huu ni hologram, ni lugha ya picha. Na huwaga nasema sana ni hologram, lugha ya picha. Yani ni imagination fulani ambayo unatakiwa uielewe, ni mchezo fulani ambao unatakiwa uelewe. Na huu mchezo nitautolea mfano ili uelewe tu ukweli jinsi mambo yalivyo. Na hapa ndipo utakuja kwenye dhana zilizotengenezwa Mungu, shetani na nini, vitu kama hivyo. Hapa ni unatakiwa uelewe tu ukweli. Iko hivi. Uwepo wa Mungu au nguvu ipo kweli. Ipo kabisa, ipo real kabisa ipo. Lakini hiyo nguvu au hiyo Mungu, hiyo tafsiri ya Mungu ipo. Lakini hii tafsiri tumeipa sisi tu wanadamu. Yaani tumeitafuta tu maana zetu tukaipa maana. Lakini ukweli ni kwamba dunia inafanya kazi kwa nini tunasema operating system. Yaani operating system ambayo tayari ilisha kuwa complete. Yaani inafanya kazi automatic system. Na nitatolea mfano kwa ambao mnatumia kompyuta, mnafanya kazi kwenye PC, kompyuta. Ushawahi kushika kompyuta? Kama sio kompyuta basi hata hiyo simu yako. Hiyo simu yako hujaitengeneza wewe. Nisikilize vizuri. Ipo sehemu ambapo imetoka. Na ndipo hapo napozungumzia sasa uwepo wa Mungu. Ipo sehemu ambayo imetoka hiyo operating system. Kwa maana hiyo simu Mchina ndo katengeneza pengine, au imini Mjerumani au labda Marekani, whatever. Ametengeneza hiyo simu, lakini yeye hahusiki moja kwa moja sasa hivi kwenye hiyo simu ambayo ulionayo. Hahusiki moja kwa moja, japokuwa amefanyaje, ameitengeneza. Operating system inafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo operating system ya dunia tayari ilishatengenezwa, inafanya kazi yenyewe, haihusiani na output. Tunasema haihusiani na nje, out, nje. Tayari ishafanya kazi, inafanya kazi yenyewe. Ila tunahusiana kwenye jambo moja tu ambalo tunalitegemea wote, ni hii power au energy iliyopo. Ni sawasawa na simu yako kwamba inafanya kazi ndio, lakini kuna power fulani ya moto, ili iweze kufanya kazi lazima uchomeke charge. Kwa hiyo kuna power ambayo sisi tunaitegemea, hiyo energy, lakini vitu vyote vilivyobakia katika simu na nini na kompyuta.